Nampenda tembo kwa kunyakunya, nampenda tembo kwa kunyakunya.
Hapa tuko kijiji cha Kisumba na eneo hili limebeba vijiji vitatu ambao ni Kisumba, Kasote na Chisenga. Leo hii tulikuwa hapa kwa ajili ya kuifundisha jamii mbinu mbalimbali za kukabiliana na tembo, kuzuia tembo wasiingie kwenye maeneo yao, lakini pili pia kuweka mbinu ambazo hata kama wanaingia basi tembo wasiharibu mazao yao. Na kwa siku ya leo tulifanya zoezi hilo kwa kuanza asubuhi kwa kufundishana kwanza kujua shida yetu ni kubwa kiasi gani. Cha pili tukajifunza kwamba tabia mbalimbali za wanyama pori hatari na waharibifu hasa tembo, ili kwamba wale waliokuja kujifunza wajue mbinu zao na iwe rahisi kwao kukabiliana nao. Baadaye tulijifunza mbinu zile ambazo tunazoweza kuzitumia kwa ajili kwanza ya kuwazuia tembo wasiingie kwenye maeneo yetu, lakini pili hata pale anapoingia basi asilete uharibifu mkubwa. Na tulijifunza mbinu mbalimbali. Za kwanza tutumia mbinu za tochi, lakini kama akishindwa kuondoka kutokana na tochi, pia tulitumia njia nyingine ambayo ni ya vuvuzela, ambao kuna mavuvuzela maalum yameletwa na TAWIRI kwa ufadhili wa WCS, ambao pia washiriki hawa watatumia kwenye maeneo yao. Watakapotumia mavuvuzela yakishindwa kufanya kazi, bado tulikuwa na mbinu nyingine ya vuvuzela lingine ambalo limeboreshwa zaidi, ambalo limepewa kuna la kuchajiwa, ambao unachaji na lina mwanga. Kwa hiyo baada kama umetumia vuvuzela la kwanza imekataa, unatumia ile vuvuzela la pili ambalo la sauti zaidi, lakini pia lina mwanga. Hata tembo atakapokuja upande wako unaweza ukalitupa likabaki linatoa sauti, lakini pia likawa linatoa mwanga. Endapo itashindikana kabisa, pia tumeweka kuna njia nyingine ya kutumia mabomu maalum ambayo ni yametengenezwa kwa kutumia kondom, mchanga na pilipili. Kwa hiyo lile bomu utalirusha, ukirusha litalipuka, pilipili zile zitasambaa kwenye uelekeo ule tembo aliopo. Kwa sababu ya nani ya pilipili ataondoka. Kama asipoondoka, kuna mbinu ya tatu ambayo tunatumia, tunasema Roman candle au mishumaa ile ya Kikristo ambayo ndani yake imedizainiwa kama mabomu. Utawasha, ukiwasha itakuwa inatoa mabomu yale ambayo yana kishindo zaidi. Kwa hiyo na kwa utafiti tuliofanya, manake ni makundi machache sana yanayosubiri mpaka hiyo mbinu ya tatu. Kwa hiyo tunaamini mbinu hizi zitatupunguzia kwa kiasi kikubwa uharibifu mkubwa ambao umekuwa ukifanyika na tembo kwenye maeneo yao.
Madhara ambayo tembo anasababisha ni kuhusu kuharibu mahindi pamoja na vifo kwa binadamu. Kwa vile nimepata mafunzo, sasa nimepata mbinu ya kujihami. Kwa hiyo mafunzo ambayo nimepata siku ya leo naona ni mazuri.
Kama wale wadau ambao nitawaambia watazingatia mambo ambayo nimefundishwa, naamini kwamba lazima tembo ataondoka tu.
Kwa muda wa hizi siku 3 tumekuwa katika wilaya ya Kalambo na Nkasi tukifundisha wananchi mbinu rafiki za kutatua migogoro baina ya wanyamapori na tembo. Siku ya kwanza jana tulianza darasani ambapo tulikuwa tunawajengea wananchi uwezo kwa kutumia zile mbinu. Yalikuwa ni mafunzo ya darasani. Tulifundisha wananchi kuhusu uelewa kuhusu tembo, tunaita behavior ecology, tabia za tembo. Lakini mbinu rafiki tulifundisha namna ya kutumia pilipili au mazao mbadala kama pilipili, alizeti, tangawizi na mazao mengine. Lakini pia tulifundisha mbinu za ulinzi wa mazao. Mojawapo ilikuwa ni uzio wa uchafu na pilipili, uzio wa mizinga ya nyuki, lakini pia tulifundisha matumizi ya tofali pilipili. Vile vile mafunzo yetu yalienda sambamba na mafunzo ya vifaa mbalimbali. Vifaa hivyo ni pamoja na matumizi ya tochi, honi zilizoboreshwa ambazo ni za kuchaji, lakini milipuko ambayo ni baruti pamoja na fataki. Kwa hiyo tulikuwa na jumla ya wanafunzi wapatao 40, na baada ya mafunzo darasani siku ya leo tumekuja hapa pa kijijini kwa ajili ya kufanya mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo kila mwanafunzi amepata fursa ya kushiriki na wote wameelewa. Tunaamini watakuwa ni walimu wa walimu, watarudi katika vijiji vyao na kwenda kueneza mbinu hizi ambazo tumewafundisha.